Sana moyoni mwangu uonapo kujificha mkononi mwake.
Hapana kwangu si sawa. Ile mipango tu panga ime katika hili nimeumia sana, lakini.
Mkusanyiko wa dereva bodaboda unaowatazama wanajulikana kama wadudu wa Rachuga. Siku ya leo wamekusanyika kumsindikiza mwenzao anayejulikana kama Daniel Saitoti Lukumai, ikiwa basi kijana huyo alipata ajali maeneo ya Sanawari na kufariki papo kwa papo. Ajali hiyo ambayo ilihusisha bodaboda kugongana na Subaru. Kiswahili TV tumefika msibani na tumezungumza na mashuhuda wa tukio hilo, wametuelezea lilivyokuwa. Jina langu mimi naitwa Deko B.
Kwa majina naitwa Daniel Julius. Kiukweli ule mimi ni wajina wangu. Na kiukweli pale alipokuwa anapiga harakati tumemweka pale apige harakati, ni mwanaharakati mwenzetu. Tulikuwa tunafanya kazi ya ulinzi kwenye bar fulani inaitwa Davis Kingdom. Si ndio? Hasa siku hiyo kuna chali alipata matatizo, alivamiwa na mawaizi akaibiwa pikipiki. Alipoibiwa pikipiki, sasa siku hiyo chali alipopata ajali, tulienda kumzika. Katika kwenda kumzika, yeye akawa amewashusha wanawake wawili kazini.
Hivyo
Alipowashusha wanawake wawili kazini, ile muda anamuaga mke wake, anamwambia mpenzi wake naenda nyumbani kuoga, maana alikuwa amechafuka na vumbi, aeleweki.
Na mimi nilikuwa naye mwanangu asha malaya.
Akasema anaenda nyumbani kuoga. Katika kutoka sasa kwenda nyumbani, alipofika pale Sanawari Mataa, katika moja na mbili ile barabarani, ndo akakutana na gari pale pale na Subaru.
Ya Subaru.
Alipokutana na Subaru akajaa pale, alipojaa akawaishwa Mount Meru pale, akakata moto, maana damu zilikuwa zinatoka katikati ya kichwa, inatoka damu na vitu vyeupe ambao tunaashiria kama vile ni ubongo.
Kaka, yeah. Hivyo. Hivyo.
Kiukweli ule ni wajina wangu mimi.
Wajina se.
Kosa lilikuwa ni la kwake au ni la mwenye Subaru?
Na mwenye Subaru
Kosa ni la mwenye Subaru. Kwa sababu gani? Pale yeye alikuwa yuko site yake. Sasa yule mwenye Subaru na yeye ndo alikuwa service road, akachomoa, akachochea katika kuovertake, ndo akajana mbele kwa tena yeye amefanya alipojaa mbele akafanya na kumpush.
amechochea gari, ameovertake. Mpaka injini ya Subaru imetoka.
Umeona? Alafu mwenye Subaru yeye katika moja na mbili wakamkimbiza.
Hapo anatuambia tu atupa ise na injini imeshuka pale.
Wewe umesema alikuwa ni wa jina yako, tungependa kufahamu eiza uhai wake Daniel alikuwa mtu wa aina gani? Tumeona pia mkusanyiko wa watu ni mkubwa sana.
Sawa. Hapo mimi naomba nikwambie Daniel kabla ya kuwa bouncer alikuwa ni dereva toyo. Si ndio? Alipokuwa ni dereva toyo, jumla asilimia kubwa sisi vijana hapa tumejaa ni madereva toyo na maabiria tuliokuwa tunabeba na watu wanayetujua. Si ndio? Na pale harakati tuko kwa sababu ya ulinzi wa kulinda sehemu ya mtu tulioajiriwa. Sawa? Alafu Daniel yeye kama yeye alikuwa ni mtu wa watu. Alikuwa mtetezi, alikuwa msaidizi. Yaani alikuwa hapendi kuona mtu anaonewa. Yaani kiukweli Daniel, Mungu amlaze mahali pema.
Hivyo. Alafu tena
Sasa nyie kama madereva toyo mnachukua tahadhari gani pia kuhakikisha amuendelee kupata madhara kutokana na ajali zinazotokea kila siku? Sababu kuna watu wanasema kuwa madereva toyo bana wamekuwa wanafujo sana barabarani, umakini ni mdogo. Kupitia vifo kama hivi vya wenzenu ambao wanafariki, mnajifunza nini? Lakini pia mnachukua tahadhari gani kuhakikisha kesho na kesho kutwa wenzenu waendelee kufariki?
Sasa kama mimi ninavyosema, mimi kama mimi, kwa vile sisi tuko barabarani na tunaona mazingira ya barabarani, cha muhimu tunaomba madereva toyo na sisi vijana tuwe makini, kwa sababu wewe unaweza ukawa uko makini, unajiamini barabarani, ila mwenzako asiwepo makini. Sawa? Alafu pia na tunachoomba kwa sisi madereva bodaboda, na nachowaomba pia vijana wenzangu, pombe zipo, starehe zipo, tuweni wastaarabu kwenye unywaji wa pombe.
Pombe tusinywe pombe kate.
Tusinywe pombe zikatuzidi tukashindwa kucontrol vitu vinavyotusababisha tutafute riziki ya familia zetu.
Achana na pombe.
Daniel ameacha mke pamoja na mtoto. Nyie marafiki zake mmejipangaje kuhakikisha kuwa at least ile familia yake aliyoiacha itaendelea kupata mahitaji yake ya kila siku?
Sasa kwa sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu katuwezesha.
Kama mimi hapa nimesimamia mchango umepatikana katika rambirambi tulizochanga sisi kama sisi sehemu tulipokuwa tunafanya kazi. Alafu huo mchango tuliochanga hatuwezi kuweka kwenye rambirambi ya sehemu ya watu, hapana, ile tunamkabidhi mama kwa sababu ya mtoto wa Daniel.
Umechanga shilingi ngapi?
Kitu kama 400,000, 500,000 inaelekea.
Na machenchi juu, sio laki 4, machenchi juu.
Tunamshukuru Mungu, yani hiyo mpaka na machenchi yani juu. Tofauti na pia mtu aliotoa labda laki kumpa mama nani mtoto, hiyo ni ya kwetu tuliochanga.
Bwana, mambo vipi?
Poa se brother.
Unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel kutoka Siwandeti mzee.
Emmanuel, poleni sana bana kwa msiba wa Daniel.
Tunashukuru mzee wetu, pole nawe kamanda.
Nashukuru sana. Kwanza kabisa, kipi ndio chanzo cha kifo cha Daniel?
Kifo cha Daniel ni kutokana tu na ajali hivi. Sinaelewa ajali za barabarani. Ila hatujaelewa situation ni nini na kilichochangia mpaka kifo cha Daniel kikatokea hatujajua ni nini.
Tujajua bana.
Umesema ni ajali. Ajali ilikuwaje?
Ajali kama ajali inakuaga tu barabarani, umeona inatokea. Asa.
Vyombo vya moto nini?
Ajali ya Daniel ilikuwaje? Ilikuwaje mpaka Daniel akapata ajali akafariki?
Nisiwe muongo sana, niseme ukweli. Si tulisikia, lakini ni mniga wetu ambao tunaishi naye kitaani. Kijiweni pale Mula, si unajua. Lakini kulingana nimesikia yani kwenye service road pale mbele mbele akagongana na Subaru, yani ilikuwa imetokea tu bahati mbaya akagonga. Ajali za barabarani ndo zinavyokuaga. Sasa kulingana ndio hivyo, tukapokea kihuzuni kwamba hatujapenda, lakini ndio hivyo imetokea. Hatujapenda lakini tumekubali kutokana na ajali ilivyokuwa, kwamba waligongana na gari aina ya Subaru.
Majina naitwa Tifani. Dani alikuwa ni rafiki yangu na alikuwa ni mtu wa watu. Kiukweli yule chali alikuwa ni anaga mbaya na mtu wenyewe. Cheki, hajamleteaga mtu mbaya. Kwa wanaosema amemleteaga mbaya, wanaye tu jelasi zao wao wenyewe. Na leo ja bless nini? Tunamshusha yenyewe ni uhakika. Alafu cheki kwa ujumbe nao waachia kwa machali. Cheki wasipende sana sinorai yenyewe. Zinatuua hizi masela. Au nyie hamuoni nini? Tunaenda. Afu sasa hivi cheki machali wawe makini kinyama. Tunapoteza machali wengi. Kizazi kipya yani kinazidi kuondoka. Wanabaki tu wazee chali yangu sasa hivi watoto wote wanaisha. Kwa hiyo kwa mimi yani kwamba mimi kifo kimenigusa sana, maana Daniel alikuwa ni mtu wa watu, hajai alikuwa yani tena ni alikuwa ni mtu anatoka misibani sana, na ndio maana leo umeona kwenye msiba wake watu wameshona. Ni hivyo tu chali yangu.
Ni kitu gani ambacho huwezi kukisahau kutoka kwake?
Kitu ambacho mimi siwezi kukisahau kutoka kwa Dani, Dani mimi ashanisaidiaga kwanza. Mianzini hapo. Ashanikutaga nimetaitisha yenyewe na machali, akaleta mbaya yake kama msela isema mwacheni la mama, na nikaachwa na nikanyooka mpaka nyumbani.
Sasa tumeona watu ni wengi, lakini pia bike hizi zinaua vijana wengi. Nyie kama vijana mnajifunza nini kutokana na kifo cha Dani?
Na ndio maana hapo awali nikasema kwamba vijana take care, cheki tunazipenda hizi sinora. Sasa hivi tumeshaekewa mpaka gia 7. Uongo jamani machali? Yani tunazidi tu kuchoteka na hawa China yenyewe. Mimi ingekuwa ni uwezo wangu, sasa machali wasingeendesha bike aisee. Sema tu uwezo sina.
Naitwa Geradi Robert Lukumai, natokea hapa hapa kwenye hili boma la kina Dani. Dani ni ndugu yetu. Dani hapa nyumbani. Hapa bomani kwanza Dani anaga mbili hapa bomani. Hapa bomani anaga mbili. Kwa maana hiyo hapa nyumbani yenyewe Dani, watu wengi yenyewe pale hapa nyumbani yenyewe ukiwauliza watu wengi hawamjui Dani. Lakini sisi tunayekaa naye tunamjua. Dani alikuwa ni mtu wetu. Dani hiyo msiba wa Dani imeuma, imetuumiza mjomba hiyo msiba wa Dani. Kinyama, ndio maana unaona public ya watu hivi. Msiba wa Dani umeuma. Dani ni wa nyumbani. Msiba wake umeuma. Kwanza mimi nilikuwa napaki na Dani usiku. Mimi niko pale night muda wote. Niko pale kijiweni. Mimi nikatoka pale saa 1 mkuku mkuku bomani. Nikaja nikalala. Nimelala nimefika saa 7 ndio muda wangu wa kurupuka mchana. Nimekurupuka mchana.
Mara napigiwa simu hapo hapo Sanawari yenyewe siku na moja na mbili.
Usilie tu ase.
Nikauliza tena nini? Dani. Nikaambia Masela mbona Dani aliniacha akaenda msibani kule Ogilai, imekuwaje tena staili gani?
Alivyopata abiria usilie.
Nikaambiwa sasa ndio hivyo msiba ameupo nani Dani ameshaumia. Kwanza mimi sijaambiwa amekufa, nimeambiwa ameumia, amegoa, amepata tu ajali. Tukawasha chuma mapema mapema, si ndio wa kwanza pale mochwari, tukaingia pale mochwari. Manesi wakatuambia wanaangalia Dani kama kichwa chake kimekuaje ni gani. Wakaangalia hapo kichwani. Mimi nimeingia hapo mochwari hivi, nimemkuta Dani, manesi wanamgusagusa hapo tumboni. Wanamsukuma sukuma hapo tumboni. Mara wakatutoa nje, wakatuambia subirini kama nusu saa hivi, tuangalie kama hali yake Dani ikoje.
Tulie tu sasa baba, maana cheki. Oya.
Manesi wametuweka pale madaktari kuanzia ile saa 7 mpaka saa 11 ndio tunakuja kuambiwa mniga ameng'oa.
Dani.
Tulivyoambiwa ameng'oa, kwanza sisi tukakosa hata nguvu ya kuja nyumbani.
Dani mtu hata siongee utani. Mimi naye machuli mpaka niko naye mpaka sasa msibani.
Sisi tumekuja kuchukuliwa pale mochwari, hatuna hata nguvu ya kuja nyumbani. Masela wengi pale msibani wameumia.
Naenda kupata ajali mimi niko na mkanda.
Na tunazidi kuumia. Dani ni msela wetu, ila ametuacha.
Tulia kamanda wangu kama mimi cheki.
Dani ametuacha, ila ni mniga wetu, ila ni tunashukuru.
Bana, poleni sana.
Ujumbe wakuu wa matoi wenzangu, dereva toi wenzangu, twende tu mdogo mdogo, maana tunaisha kwa hali tunaisha, tunaacha familia. Alafu shida tena gia sita zimekuja, kitu inaitwa sinorai. Yaani twende tu taratibu, tutafika, lakini tukienda na hii hali tunaisha wazee.
Daniel ameacha mke, ameacha na mtoto. Nyie kama wenzake pia ambaye mlikuwa mnapambana naye, tutarajie mtafanya kitu gani kuhakikisha kuwa ile familia yake inaendelea kupata mahitaji yake ya kila siku?
Kwa familia ya Dani useme mtu aje kweli kumuona inakuwa ni ngumu. Hiyo ni yani hiyo itakuwa ni uongo. Sema tu atakayejisikia akionana na mtoto wa Dani amwachie chochote kitu, lakini kusema kuja kusaidia familia ya Dani inakuwaga ni kivigumu sana.
Hata familia.
Labda tu mshikaji kumuona mtoto wa Dani anaenda shuleni ampe chochote kitu. Yeah.
Naomba niongee kidogo.